وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أيها المسلمون، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Islam, baada ya kumshukuru Allah Azza wa Jalla na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, shukurani za dhati tunaziregesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwa mara nyingine ametuwafikia kuweza kuufikia na kuingia katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu. Ikiwa hivi tunavyozungumza tuko ndani ya mwezi wa 11 wa Kiislamu, Dhulqa'da. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya miezi hii mitatu itakayokuwa inafuatana, wale wagonjwa wote walioko mahospitali, walioko majumbani na wengine wameingia msikitini kwa ajili ya kuswali swala ya Ijumaa, Allah Azza wa Jalla awafanyie wepesi na awape shifa. Na wale ambao wamekwazika katika maisha yao, wana matatizo mbalimbali, kazi zao hazendi vizuri, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awatilie baraka na aweze kuwafanyia wepesi. Na wale waliotangulia mbele za haki, wazee wetu, mama zetu, ndugu zetu tunaowajua na tusiowajua, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awasameh, awaweke pahala pema penye wema peponi, na ajalie quburahum rawdatun min riyadhil janna. Ndugu zangu wa Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran, bila shaka idadi ya miezi iliyoko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Fi kitabillah, hiyo iko katika elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu alipoumba mbingu na ardhi, amewapangia waja wake waishi katika mfumo wa miezi 12. Katika miezi 12 hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, minha arba'atun hurum, muna ndani yake miezi minne mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, kuiheshimu miezi hiyo na kuitukuza ndiyo dini iliyotengea na ndiyo dini ya kisawasawa. Akatupa wasia Allah, fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi musidhulumu nafsi zenu kwa kutenda maasiya na madhambi katika miezi minne hii mitukufu. Bali haijakuwa pia ni ruhusa ya miezi mingine isiyokuwa hii watu wa muasi Allah, bali miezi hii kama alivyoitukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi na sisi tuiheshimu na tuitukuze kwa kutenda mambo yaliyo mazuri pasina kumuasi Allah na kufanya madhambi. Kwani kama alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, yule atakayefanya madhambi maasiya Ndani ya miezi mitukufu, basi makosa yake, madhambi yake yanakuwa ni makubwa mno, na wale watakaojaaliwa kufanya mambo ya kheri ndani yake, basi thawabu zake zinakuwa ni kubwa. Miezi hiyo tunayoizungumza ndugu zangu Waislamu ni miezi ya Kiislamu, hatuja kusudia Januari mpaka Disemba. Ni miezi iliyogawanyika katika thuluthi tatu, na sote tunajua kwamba thuluthi ya tatu ya kila jambo la Kiislamu limekuwa ni bora. Ikiwa hamuamini, angalieni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba Allah subhanahu wa ta'ala inapofikia thuluthi ya tatu ya usiku, Allah anafanya nini? Anateremka katika uwingu wa kwanza wa duniani akiwauliza, wako wapi wale wanaotaka msamaha ni wasamehe. Kwa hivyo thuluthi ya tatu ya usiku inakuwa ni bora, pamoja na kuwa usiku ni mkubwa. Ukija katika Ramadhan imegawanyika thuluthi tatu, tukasema ni makumi matatu, bal kumi la tatu linakuwa ni kumi bora, kwa sababu kunapatikana usiku ambao ni wa heshima wa Lailatul Qadr, na Allah tujalie miongoni mwa wale walioipata Lailatul Qadr. Na katika mwaka ni vivyo hivyo. Mwezi wa kwanza wa Kiislam Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, thuluthi ya kwanza, mwezi mmoja mtukufu uko ndani yake. Thuluthi ya pili Jamadul Ula, Jamadul Thani, Rajab wa Shaaban, mwezi mmoja mtukufu katika thuluthi ya pili. Tuangalie thuluthi ya tatu ambayo hivi ndiyo tuko tunaishi ndani yake. Tumeanza na Ramadhan. Allah tutakabalie saumu zetu sote na amali tulizozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kisha ikafuatiwa na Shawwal, mwezi uliokwisha juzi, ikiwa leo ni wiki ya pili ya mwezi wa Dhulqaada, kisha Dhulqaada na kisha Dhulhijja. Kwa hivyo thuluthi ya tatu ya mwaka imekuwa ni bora kuliko thuluthi ya pili na ya mwanzo, kwa sababu imekusanya miezi ambayo ni mitukufu kuanzia Ramadhan kisha Dhulqaada na Dhulhijja. Kwa hivyo miezi ambayo Allah ametuambia minha arba'atun hurum, ni miezi mitatu inayofuatana kisha na mwezi mmoja ambao uko mbali. Mwezi wa Dhulqaada huu ambao tulioko ndani yake, ambao sisi tunauita mfungo pili, na ni mwezi wa 11 wa Kiislamu. Kisha mwezi wa Dhulhijja ambao tunauita ni mfungo tatu, ambao ni mwezi wa 12 wa Kiislamu. Kisha baada ya hapo tunaingia katika mwezi wa Muharram ambao ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu ambao tunauita mfungo nne, kisha mwezi wa Rajab. Hii ndiyo miezi minne mitukufu. Faida ya wajuzi wa tafsiri kina Qatada wakatuambia maneno haya: inna Allaha astafa safaya min khalqihi, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amechagua watu wazuri, watu wema, watu bora katika waja wake. Ingawaje kuna watu huzunguka wakasema watu wema wako wapi? Wako wapi hao wazuri? Usiseme maneno haya, wewe ndio huwajui, lakini wema wako, Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Na hata wale waovu wapo, ingawaje mui huwa mwema, hugeuka kwa uwezo wa Allah akawa ni mtu mwema. Istafa min almalaikati rusula, akasema Allah subhanahu wa ta'ala kadhalik, akachagua katika malaika wajumbe. Miongoni mwa wajumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala ni Jibril. Wa minan nasi rusula, akachagua Allah miongoni mwa watu wajumbe, na miongoni mwa wajumbe wa watu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wastafa min alkalami dhikrahu, na Allah akachagua miongoni mwa maneno anayoyapenda ni utajo wake. Saa zote mja awe ni subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim na mengineyo. Wastafa min al-ardi almasajid, na Allah akachagua miongoni mwa sehemu tukufu na sehemu bora kabisa katika ardhi hii ni sehemu zilizojengwa misikiti. Hivi pahali hapa tulipokaa, tumekaa pahali ambapo ni bora mno katika ulimwengu huu. Wastafa min ash-shuhuri Ramadhan, Allah akachagua miongoni mwa miezi mitukufu mwezi mtukufu wa Ramadhan, wal ashhuril hurum, na akachagua miezi mitukufu ambayo tumeitaja minne hii. Wastafa min al-ayami yawm al-jum'a, akachagua katika masiku ya wiki siku ya Ijumaa ikawa ni siku bora, na ndiyo leo hii tunapeana mawaidha ndugu zangu wa Islam. Siku hii ni siku ya watu kumkithirisha kumtaja Allah na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wingi. Wastafa min al-layali lailatul qadr, akachagua katika zile nights, nyusiku, usiku wa Lailatul Qadri ukawa ni miongoni mwa usiku bora kabisa. Fa'adhimu ma 'azzama Allah, kwa hivyo tukuzeni, heshimuni kila alichokitukuza na kukiheshimu Allah azza wa jalla. Katika miezi minne ndugu zangu wa Islam, tunaingia katika maudhui yetu kwamba tunakumbushana uwajibu wa watu kwenda kuhiji, uwajibu wa watu kwenda kufanya hija. Ndugu zangu wa Islam, katika miezi minne mitukufu ambayo tumeitaja, Allah azza wa jalla akachagua mwezi wa Dhulhijja watu ndiyo wafanye ndani yake hija. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum. Miezi ya hija ni kuanzia Shawwal na mwezi huu tulioko ndani yake Dhulqa'da, na siku 10 za mwanzo za Dhulhijja. Katika masiku haya ambayo Allah ameamrisha watu wende wakahiji, akatuambia maneno haya ambao ni Suratu Al-Imran aya ya 97, walillahi ala nnasi hijjul bait, na Allah subhanahu wa ta'ala amewajibishia watu wende wakafanye hija katika nyumba. Nyumba ipi hiyo? Nyumba ambayo ukirudi nyuma katika aya hizi Allah azza wa jalla anasema inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Nyumba hiyo inayokusudiwa ni ile ambayo Allah anasema inna awwala baitin wudhi'a linnas, hakika nyumba ya mwanzo iliyowekewa watu kwa ajili ya kufanya ibada, lalladhi bibakka, ni hiyo iliyoko huko Bakka, kwa ba Bakka. Wa Bakkata min asma'i Makka, na Bakka ni miongoni mwa majina ya Makka. Imeitwa Baitul Atiq, imeitwa Baitul Haram, imeitwa wa hadha albaladu alamin. Yote haya ni majina ya Makka. Sasa nyumba ya kwanza iliyowekewa watu kwa ajili ya kufanya ibada ni ile iliyoko huko Bakka, yani Makka, mubarakan wa hudan lilalamin, yenye baraka na uongofu kwa walimwengu wote. Sehemu yenyewe imebarikiwa, na wale wanaoswali katika msikiti huo wanapata baraka, kwa sababu swala moja wanaandikiwa thawabu ya swala 100,000. Baraka juu ya baraka. Fihi ayatun bayinatun, katika nyumba hiyo muna ndani yake ishara na dalili zilizo wazi wazi za kuonyesha ukongwe wake. Miongoni mwa hayo makamu Ibrahim, pahali aliposimama nani? Nabii Ibrahim alayhi salam. Waman dakhalahu kana amina, na yule atakayeingia katika nyumba hiyo basi yeye yuko katika amani. Wa atimmu alhajja wal umrata lillah, basi timizeni hija zenu Na umra zenu kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah, kwani Allah amesema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Lakini hii amri ya kwenda kuhiji, Allah anasema kwa yule ambaye anao uwezo wa kwenda katika njia hiyo. Waman kafara, lakini yule atakayekataa, yule atakayekanusha, yule atakayepinga, hapunguzi chochote wala lolote katika ufalme wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, lakini jueni ya kwamba Allah azza wa jalla ni mkwasi, ni mtajiri, si mwenye kuwahitajia waja wake, bali sisi ndiyo tunaomhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Abdullah ibn Umar anasema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala lahu masabil. Si Allah amesema man istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye anayeweza kwenda katika njia hiyo. Sasa huyu bwana anamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, masabil? Akajibiwa na Mtume alayhi salatu wassalam, azzatu warahila. Njia hiyo imemwajibikia yule ambaye anayeweza kumiliki matumizi na kipandwa cha kwenda katika njia hiyo. Man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Lakini yule ambaye atakayekataa akapinga akasema ya nini, ya nini nende huko, nisokwenda Dubai, nisokwenda Spain, nisokwenda Barcelona, nisokwenda wapi, nikaangalia majumba makubwa na starehe na watu wangu. Unao uwezo lakini ukakataa kwa kuonyesha kinyume na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi jua ya kwamba Allah ni mkwasi, hana haja na waja wake, amejitosheleza na walimwengu. Ndiyo sababu Musa alayhi salam aliwaambia watu wake, in takfuru, iwapo nyinyi mutakufuru, mutakataa kumwabudu Allah, mutakataa kufuata amri za Allah, antum wa min fil ardi jami'an, nyinyi pamoja na walimwengu wote, Allah mujue atabakia kuwa ni tajiri. Fa inna Allaha laghaniyun hamid, basi jueni Allah azza wa jalla yeye ni mkwasi, ni tajiri, si mwenye kuwahitajia waja wake, na yeye ni mwenye kusifiwa. Ibn Abbas akasema, waman jahada faridhata alhajj, yoyote atakayepinga ufaradhi wa kwenda kuhiji kwa maneno au kwa vitendo, faqad kafara, huyo amekwisha kufuru. Na ndiyo sababu tukiongezea aya nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala akawahutubia walimwengu wote kwa kuwaambia, ya ayuha nnas, ya ayuha nnas, enyi watu, antumul fuqarau ila Allah, nyinyi ndiyo munaomuhitajia Allah, nyinyi ndiyo mafakiri. Wallahu huwal ghaniyul hamid, na Allah azza wa jalla yeye ni tajiri asiyewatarajia waja wake wamfanyie kitu, na yeye ndiye mwenye kusifiwa. In yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid, akitaka yeye Mola subhanahu wa ta'ala, kwa sababu nyinyi mumeamua kukufuru kwa kukataa amri zake, basi ana uwezo wa kuondoa nyote nyinyi katika ulimwengu huu, akaleta viumbe wengine wapya. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na hilo si zito kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, faridhat alhajj thabitatu bikitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Huku kufaradhiwa watu kwenda kuhiji kumethibiti katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sio ngonjera na hadithi za kuzuliwa hapa na pale. Ni maneno ambayo yako ndani ya Qur'ani, tumeisoma hivi aya na ziko katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman ankara faridhata alhajj, basi yule atakayekana na kukataa na kuchukia kwenda kuhiji, Faqad kafara, huyo amekufuru. Ana uwezo lakini akatia maneno mengi yasiyokuwa na maana. Faya man lam tahujju, basi enyi ndugu zangu Waislam ambao bado hatujakwenda kuhiji, wa antum qadirun, na hali ya kuwa nyinyi muna uwezo, ittaqillaha, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wabadiru ila adai hadhihi alfaridhati alazima, na mufanye haraka kwenda kutekeleza amali hii tukufu kabisa mwaka mara moja. Lianna tarku alhaji ma'a alqudrati min kabair, kwa sababu kuacha kwenda kuhiji pamoja na kuwa wewe una uwezo ukawacha kwenda kufanya ibada hiyo, basi jua ni miongoni mwa madhambi makubwa. Man kafara fa alayhi kufru, yule anayekataa basi ajue kwamba madhara ya ukafiri yatamrejelea yeye mwenyewe. Waman amila salihan, na yule atakayetenda matendo mema akafuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala, fali anfusihim yamhadun, basi hao ndio waliojitengezea nafsi zao mambo mazuri na malipo yaliyo makubwa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu wa Islam, zimekuja hadithi nyingi tu za kuthibitisha kwamba kwenda kuhiji ni moja katika nguzo za Kiislamu. Miongoni mwayo ni hadithi maarufu nyote mnaijua iliyopokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba Uislamu umejengwa kwa nguzo tano. Miongoni mwa nguzo hizo ni kushuhudia ya kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mjumbe wake. Kisha tujenge ikhlas na mutabaa, tusimamishe sala kwa ikhlas, tutoe zaka kwa ikhlas, na twende tukahiji hali ya kuwa tunamtakasia Mwenyezi Mungu dini yake, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii kila mmoja anayejua. Kisha hadithi nyingine imepokewa na sahaba mtukufu Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema alitukhutubia siku moja Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, faqala, akasema ya ayuha nnasu, enyi watu, qad faradha Allahu alaykumul hajja fahujju, Allah amewafaradhia nyinyi nguzo hii ya kuhiji, basi nendeni mukahiji. Faqala rajulun, kulikuwa na bwana mmoja pale akasema, akulla amin ya Rasulallah, je, tutekeleze amali hii kila mwaka ewe Mtume Mwenyezi Mungu? Fasakata hatta qalaha thalathan. Masahaba wanasema Mtume alinyamazia jambo hili mpaka yule bwana akakariri mara tatu, akulla amin ya Rasulallah, akulla amin ya Rasulallah, akulla amin ya Rasulallah. Kisha ndio Mtume alayhi salatu wasalam akasema, lau qultu na'am lawajabat, lau ningelisema ndio ingeliwajibishwa, wala mastata'tum, na hamungeliweza. Thumma qala, kisha akasema Mtume alayhi salatu wasalam kuwaambia masahaba zake, dharuni ma taraktu, niacheni na yale ambao niliowaachia, yani haya niliyowaambia ridhikeni nayo. Fa innama halaka man kana qablakum bikathrati sualihim, waliangamizwa wale waliokuwa kabla yenu kwa ungi wa kuuliza maswali yasiyokuwa na maana. Kuna watu wanauliza uliza lakini maswali yasiyokuwa na maana, na jawabu saa nyingine inakuwa ni chungu, kama alivyosema Allah ndani ya Qur'ani, la tasalu an ashiyaa in tubda lakum tasukum, musiulize ulize mambo huenda mukajibiwa mukaona vibaya. Sasa waliangamizwa wale waliokuwa kabla yenu kwa ungi wa kuuliza kwao, wakhtilafihim ala alanbiyaihim, na kukhtalifiana kwao na manabii. Fa idha amartukum bishai'in, Mtume akasema kuwaambia, Ninapowaamrisha jambo lolote, fa'tu minhu mastata'tum, basi lifanyeni jambo hilo, tekelezeni jambo hilo kwa kadiri ya uwezo wenu, kama alivyosema Allah, fattaqullaha mastata'tum wasma'u, basi mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadiri ya uwezo wenu na muwe ni wenye kusikiliza maneno ya haki. Wa idha nahaitukum an shay'in, na nitakapo wakatazeni jambo, fad'uhu, basi liacheni moja kwa moja. Rawahu al-Imamu Ahmad. Namalizia khutba hii kwa maneno ya Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab wakati wake alisikika akisema, laqad hamamtu an ab'atha rijalan ila hadhihi al-amsar, nimeazimia na kukusudia kutuma wanaume, kutuma wanajeshi kwenda katika vitongoji hivi. Wakafanye nini? Fayandhuru ila kullu man kana indahu saa, wakatazame na kuchunguza kila yule mtu ambaye ana uwezo, falam yahuj, asiende kuhiji. Yani kazi yao ni kwenda kuangalia fulani ana uwezo hakwenda kuhiji, fulani ana uwezo hakwenda kuhiji. Fayadhribu alaihimul jizya, ili watozwe kodi. Ma hum bimuslimin, ma hum bimuslimin. Umar anasema si Waislamu, wana uwezo basi watoe kodi katika serikali ya Kiislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wakati sahihi, muda sahihi, muda wa sawa ndio huu. Una uwezo basi jitolee nafsi yako uende ukahiji. Ikiwa umeshakwenda kuhiji na una uwezo, wako wengi ambao hawajakwenda kuhiji, fanya amali yako kwa kuwasaidia wale ambao hawajahiji na wale ambao hawajakwenda umra. Utazame maajabu katika maisha yako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibu da'awat ya qadi al hajat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم الطف بنا فيما جرت بالمقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.